Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, Nyarugusu imeshaini kweli kweli the Reds, mechi ambayo ilikuwa haiwi, lakini hii leo tayari uwanja wa Bajuma umeanza kushine mdogo mdogo. R1 Sport dhidi ya GHID Sport ambao ni G Sport kwa lugha na tafsiri ambayo ni nyembamba kweli kweli, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mechi ambayo ilikuwa ya vibarua kweli kweli, ambayo vilikuwa ni vikali. R1 baada ya kutolewa kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya Alliance, lakini Alliance walimtumia mchezaji Kashindi Maestro the Wing ambaye alikuwa kwenye kifungo na kuweza kupokonywa pointi tatu zile ambazo zilikuwa ni muhimu, na leo wanakuja R1 Sport kwa ajili ya kuja kucheza moja kwa moja dhidi ya timu hii ambayo ni safi kweli kweli ya GHID Sport kwenye uwanja huu wa Baba Juma. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain Eli Milagroso, na karibu sana kwenye show hii ya kibabe, moja kati ya mipira ambayo itakuwa ni ya kata na shoka iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu zaidi, na itakuwa ni GHID Sport ambayo itakuwa inaongozwa na mwamba Stefan Martinez, huyu Wilonja Chakubuta, yupo Joash huyo cha Mwanda Ramadhani, yupo pia Bashira Hishize Sebastian, yupo Nionkuru Sadik Asani Marco Bal, yupo pia Isa Valbuena Sokolo Mboto Dani Ndayikeza Mtupe Kesila Adoku. Na kwenye ubao mrefu upande wa timu ya GHID Sport ni pamoja na Ramadhani Saleh, yupo pia Hussein Amis Saidi Mbaruku, yupo pia Fikir Mpenda pamoja na Damas Kalumbi. Na kwenye bench upande wa timu ya R1 Sport kama ilivyo kawaida ya wenyeji hao ambao tunawashuhudia moja kwa moja, wanaongoza na Gire Sabimana ya Sadik Private Jet Saleh Akembe huyu Nonga, yupo Bike Ombe Mlongecha Lwama Stumai Aroni Sungura kwa mara ya kwanza. Kijana huyu anakuja na uzi wa timu ya R1 Sport Kenga Horedi William Alexander. Yupo pia Kashindi Lubako Kasi huyu Riziki Alinoti Nesta Amimu Boya Tumba Joe Musa na Isenda Method. Na kwenye ubao mrefu anasimama Asman Ninga ambaye kwa mara ya kwanza kabisa tunamshuhudia akiwa kwenye ubao mrefu. Yupo pia Fadhili Kachimuka Sakumba Abdalla Asende Komani Pesa Bidi na beki bora wa ligi ya watoto wadogo Championship, lakini pia Luis Muluta pamoja na Dieudonné Andume. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata hizi update zetu ambazo zinajiri kila siku, ambazo tunakuletea matangazo ya live, si ya michezo pekee bali na burudani mbalimbali ambazo zinajiri ndani ya kisimbuzi chetu safi hichi. Yes, karibu sana na hujambo uwanja huu wa Baba Juma, ikiwa ni hatua ya 16 bora timu ya GHID Sport ambao wanauzi kama wa Tottenham, lakini pia timu ya The Reds ambao ni pamoja na timu ya R1 Sport, ikiwa ni majira ya saa 11 kamili Afrika Mashariki. Karibu na ujambo, asalamu alaikum Nyarugusu, bismillahir rahmanir rahim, Musila Doku, na karibu sana kwenye uwanja wa Baba Juma. Show imeanza kwenda ndivyo sivyo, mali ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sport. Private Jet Sadiki Akembe Varana anza katikati ya uwanja, Tumba juu Amim, mashine ya kazi anaweka pembeni Alexander William kwa nafasi offside. Offside ya kwanza alikuwa tayari ameotea William Alexander Brichi Wanamana, kijana mdogo mwenye maarifa ya kutosha huyu. Mwamba Martinez Stefano anamwanzia Sebastian fundi wa kabumbu, beki ya soka hii, control zimejaa hapa. Mwamba Stefano, Mwanza Ramadhani, Valbuena, Sadik Ndaikuza, Amimu Tomba Jo hatari kwa lango la timu ya GHID Sport, anacheza kule Amim Valbuena anakataa. Now we save the first corner of the game. Nafasi dakika ni ya kwanza tu tayari wanufaika na kona timu ya R1 Sport. BK Mlongecha nambari 12 mgongoni, baada ya samara ya kuanzia soka ile. Kipenga cha moto tayari kinalia, anamwaga Majalo katikati, waogelee kama kambale kule, ajaribu kucheza Tomba Jo, Malimena ndivyo sivyo. Kasi Lubako, miaka imeanza kuonekana pale Jifichi ile Kashindi Lubako ambaye ni kijana ameutumia uji wa kutosha akiwa na uzi wa timu mbalimbali mazingira ya hapa nyumbani, kwani mchezaji mzuri huyu, lakini miaka inaongea uwanjani. Mwanza Ramadhani, fundi wa kabumbu Sebastian Mwanza, Asani Marco Bal, Lupaso Sebastian Valbuena, Kenga Horedi, chezewa ndivyo sivyo tayari. Valbuena Matie Isa, na itakuwa ni foul free kick ya kwanza ya mchezo anapata timu ya GHID Sports. Simama Captain Fantastic Bampo Wilonja huyu Chakubuta anamwaga majalo katikati, anakataa Kenga Horedi, Ndayikeza, Iniesta Star offside. Alikuwa tayari amejenga banda la kutosha. Mchezaji William Alexander tafsiri yake ikasema offside. Na Wanza Mwanza Sadik Ndayikeza kia Mwanza weka majalo katikati kumtafuta Marco Hassani Bale hatari kwa lango ya timu ya R1 Sport ya job katikati kule anakataa Kashindi Lubako Kenga Horedi cheza vizuri sana Sebastian. Beki la boli hili fundi wa kabumbu Mwamba Stefano kweli kweli Mwanzia Ramadhani Mwanza captain wa zamani huyu wa timu ya Kalembelembe Sadik Ndayikeza mchezaji wa zamani wa Fundisho FC. Mali tayari imezama nje huku na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sport. Bike Mwanza Ramadhani Iniesta, mpira tayari umetoka nje na itakuwa ni goal kick. Relax la kabumbu Sebastian Chop katikati Lubako Kasi Tomba Jo Lubako Sadik Ndayikeza control anamwanzia sifuri Mwamba Stefano Mwamba kweli kweli. Sadik Ndayikeza mchezaji wa zamani huyu wa Fundisho FC. Dani mchezaji wa zamani wa timu ya Onze Rapid. Doku Joash Wiocha poteza mali. Isenda Method Captain Fantastic anawekea vizuri kwenye njia za kupita. Tomba Jo anapoteza mali. Joash Mtupeke Doku Sila fundi wa kabumbu anajaribu kupaka mafuta lakini anakutana na Aaron Sungura. Hii ni Sungura Mayele brother, na wanapoteza mali GHID Sport. Soma nyuma ya mpira Aaron Sungura anaanza katikati huku, lakini maji yamezidi unga na tayari ugali umekuwa ni uji. Stefano Mwamba namwambia just come on bro, anaianza sifuri Mwamba Ramadhani Valbuena mwili mdogo maarifa ya kutosha. Bampo BK katikati Tomba Jo Amim Boya Musa cheza vizuri sana Ndayikeza Sadik anawekea Doku kwenye njia za kupita. Fundi wa kabumbu hatari kwa lango ya timu ya R1 Sport. Doku anakutana na private jet baba mzazi Sila anaingia kwenye box. Doku nje, cheza ndivyo sivyo. Alikuwa ameandaa kombora kweli kweli, lakini mipango sio matumizi na ikawa ni off target. Mchezaji mdogo huyu miaka 21 tu, Mtupeke Sila Doku, lakini maarifa ya kutosha. Iniesta Johash Isenda Method cheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje, sema itakuwa ni foul, uwekwe chini. Referee Melance ambaye ni moja kati ya marefari wanaopiga firimbi kwa tafsiri ambayo ni nyembamba kweli kweli, anamwambia iweke foul Sebastian. Simama nyuma ya mpira na moja kati ya mafundi kweli kweli, anacheza ligi ya Primus League huyu mchezaji wa Inter Stars. Weka katikati Lwama Stumai, wapishana wote na gari la mshahara. Kenga Sadik cheza ndivyo sivyo, Iniesta Star Sadik Sebastian fundi wa kabumbu anacheza nje tayari Riziki Alinoti na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya GHID Sport. Sebastian Joash mwaga Majalo katikati kumtafuta Mbuto Asokolo, anakutana na Sungura kweli kweli. Aaron Mayele ya kutosha hii na mali mezama nje. Anaanza Private Jet, sema umeiba tayari, rudisha kabumbu kule na show iendelee. Sadik Saleh Akembe, ndege binafsi ile.
Uko ambaye ndio walikuwa
Joash Dani Ndayikeza cheza katikati, Joash anaokoa Charles Tumai Lwama Bampo anacheza Penjo Project BK amekea William Alexander fundi Sebastian Valbuena Asani Marco weka pembeni kule Stumai Lwama Mbuto Asokolo Asokolo Mbuto jaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, lakini njia ni nyembamba kweli kweli. Marco Hasani Bale anamwaga Majaro katikati, ogelee kama Kambale anayo Sabima na Jire na anamwanzia moja kwa moja Sadik Varane Inonga, baba mzazi Private Jet jaribu kuchop katikati, really offside and clear one. Offside ya nne, wanashikwa R1 Sport. Sebastian Kibendera bado anafunga kiato na amemruhusu show iendelee. Beki ya ball ambaye ni uzi nambari 6 anaambiwa rudisha nyuma huku show isichelewe bana. Chukua mali Jire mwanzia Aaron Sungura kwenye njia za kupicha, anajaribu kumtafuta Amimu Boya Tumba Jo Sadik cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sport baada ya Boya kucheza ndivyo sivyo. Sebastian anaambiwa namwanzia moja kwa moja Joash, dakika ikiwa bado ni ya 10 na matokeo ni 0-0. Tuliza kabumbu Joash. Joash Sadik Nio Rukundo cheza ndivyo sivyo. Aaron Sungura weka katikati, Iniesta anaichopa katikati kumtafuta William Alexander, lakini anakutana na mzee wa Penjo, watoto wa 2000 Brichi Wanaman Alexander William Tomba Joe Amim Ndayikeza Sadik Bale amekea kwenye njia za kupita Doku Jile Sabimana cheza vizuri sana Tomba Joe Sebastian fundi wa Kabombo Sadik cheza ndivyo sivyo Tomba Joe anamwekea Isenda Method, lakini kupita Joash Braza nitakupa maisha. Mwamba Stefano anacheza mali ile. Isenda Method Sadik Akembe Varane Senda Method Relax na Kabumbu. Kasi Senda Method poteza mali ile. Mwanza anamekea Doku kwenye njia za kupita, anamekea Sukulu Mbuto. Asukulu Mbuto anamkatisha Mauno kule, anaweka cross katikati kule, imegonga nyavu kwa nyuma kule na Kabumbu, itakuwa ni goal kick. Kazini kwa R1 kuna kazi ndefu kweli kweli, wanapelekewa moto ambao bado haujazima. Na Chari wanaanza, Joash cheza katikati, Valbuena cheza katikati kule kujaribu kumtafuta Tani, offside tayari mchezaji Sila Mtupeke Dok. Anasimama nyuma ya mpira Sungura Aaron anaweka pembeni kule, jaribu kumtafuta Private Jet, lakini anakutana na Joash. Cheza vizuri sana fundi wa Kabumbu, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya JD City. Sadik Tani acheza mpira. Kasi alikuwa anacheza mpira, lakini tafsiri nyembamba inasema kwamba amemchezea mazambi Ndaikeza Dani, mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Onze Rapid, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya mpira kuwa kazi binafsi. Anasimama nyuma ya mpira Bashira Ishize Sebastian Bashira Ishize anauchopa katikati kule, Private Jet amwachia Sabimana Jire, ana relax kweli kweli, anajaribu kucheza kule, well done, foul. Alikuwa anapana maharage mabichi kweli kweli na akacheza kiume Aaron, wakati Mbuto Asokolo alivyokuwa anausogelea mpira ule kwa kutaka kutouch, lakini mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Lwamas Tumai Theophil Alexander anapoteza mali ile, Bale Falbuena chop katikati kule, Bal Hassan anachop katikati, cheza ndivyo sivyo, Ndaikeza Daniel Bapo bado wanaishi offside tayari. Anaambiwa tayari umeiba takribani miguu mitano. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya GHD Sport. Bampo Falbuena cheza ndivyo sivyo, mchezo wa Mazambi Chari na Musa Boya Amim ondoka na mali ile. Valbuena anamwaga Majalo katikati, ogelee kama kambale kule, anaucheza hatari Sungura Aaron Kasi Iniesta Star Kasi Kasi bado nayo Kabumbu Isenda Method chop katikati kule, Private Jet anaondoka tayari Boya, offside tayari. Wachezaji kuona ufalme wa mbinguni itakuwa ni hatari kweli. Offside alikuwa amepita takriban hata miji miwili Bujumbura na Kigali, lakini anasema no offside here. Joash anamwekea Doku offside again kwa tayari amezidi na fundi wa kabumbu yule mchezaji mdogo kweli kweli, lakini maarifa ya kutosha anayo Mtupek, mchezaji ambaye anaupiga mpira wa kutosha kweli kweli, ikiwa ni ligi ya pili hii anauzi wa GHD Sport. Aaron Sungura simama nyuma ya mpira, anacheza katikati, Falbuena cheza kule, Kabo wacheze na Barakamosa mpaka mshindi kati ya hapa na Barakamosa ndo atatoa mere president na AB3 ndio ina avantage ya Na Wanza Aaron cheza ndivyo sivyo, tayari Joash Riziki Alilote alikuwa anausubiri kwa udi na uvumba, lakini akaucheza tayari Wiocha na mpira ukawa ni kona kick, kona ya kwanza ya mchezo anapata timu ya R1 Sport. Subiri tuone maamuzi. Cheza katikati kule, Mwamba Stefano Martinez, golikipa huyu wa zamani wa timu ya Basis Boys na timu za Alliance, anaanza katikati, nakataa Aaron Sungura, kijana mdogo lakini anaupiga wa kutosha huyu, ameaga nyumbani huyu. Joash Sila Doku anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, njia imekuwa ni nyembamba, anamwekea tena Doku Sila, anapigwa chenga kule, anabaki anacheza foul. Hey! Mpira unapakwa mafuta kweli kweli. Yule ndiye Sila Doku mtupeki, mtu hatari sana kule. Upande wa pili kuna Sosumo ambayo imeanza kupitisha gari mpaka lori. Tujui wanasemaje kule, kwa ni njia kweli kweli, winga ambao wanautumia zaidi upande ambao ni wa Salek Saleh Akembe Varana. Ni foul. Simama Joash anapiga vizuri sana far post huyu Wiocha. Joash Melasi ameamua kabumbu iendelee, anacheza Joash Sabimana Jire anaichukua na anaangalia uwanja umesimama vipi. Mwanzia Isre Method cheza private jet, amekea Tumba juu, relax ya Mimu Boya Musa cheza kumtafuta Alexander William, mdogo mchafu sana yule dogo, anapigwa chenga, kizazi kipya anabaki, lakini mali tayari ipo nje. Zile chenga zilikuwa ni chenga ambazo tulishuhudia mara ya mwisho 2005, 2006 akina Evoloko Joker wanacheza mali. R10 fundi wa kabumbu dinyo Bashira Ishize Kasindi Lubako metuliza katikati, private jet chop katikati huku, lakini Mwamba Stefano Martinez huyu anashikilia mali mkononi, anaanza katikati ya uwanja. Kasi Stumai Lwama Sadik anakataa private jet Senda method Sadik anafuatwa na mtu hatari sana, fundi maridadi sana huyu, mpira kwake sio kazi, ni beki wa kulipwa huyu, wala hamna kumlaumu mchezaji yeyote ukiwa unacheza na Bashira Ishize. Doku Sila yeye anapita anakotaka tu, anaonyesha wazungu kule, anakutana na kijana wa 2010 Aaron Sungura kwenye njia za kupita. Bashira Ishize Sebastian, huyu mpira kwake ni hatari kweli kweli. Yeah. Sebastian Mlonge chacha hivyo sivyo, anafuata mali Bale Hassan anaichopa katikati kule, anakataa vizuri Sungura Aaron Sadik. Magoli yamebaki Lubumbashi, shuti anacheza Bujumbura na itakuwa ni goal kick. Sabimana anamwanzia moja kwa moja, dakika ikiwa ni ya 21 ya kipindi cha kwanza, R1 0 GHI2 Sport 0. Joash Ndaikeza Dani Siladoku offside.
Tafsiri ya line 1 inasema offside. Na anamwambia weka mpira pale, alikuwa tayari amesimama kwenye position ya offside mchezaji Sila Mtupeke Doku. Waza katikati anakataa tayari Joash Sadik Falbuena anakutana na Dani Iniesta Baba William Alexander Senda Method weka pembeni huku Amimu Tomba Jo offside. Ilikuwa ni pesa ice cream ya maziwa, pesa ambayo ukiwa nayo mfukoni tu huwezi ukasikia njaa, hata ukienda benki una withdraw money. Pesa ya wazi, pesa ambayo ingeweza kuzaa matunda upande wa timu ya R1 Sport. Bashira Hishize Sebastian anaanza pembeni kule, anakataa private jet. Iniesta Baba Alinoti Ridhik Johashi anafanya block tayari. Tomba Jo Amimu Boya jaribu kuweka pembeni kule, kasi Tomba Jo anaichop katikati, anakataa Valbuena. Johash Alinoti Baba Oredi Kenga cheza mpira mwepesi mwenye thamani ya shilingi 100 tu, itakuwa ni goal kick. Wanaanza tayari Sebastian Mwanza Senda Method anamwaga maji katikati, Ashira Ishize fundi wa kabumbu anageuza uwanja kwake Martinez Mwamba Stefano, cheza vizuri sana Mwamba. Falbuena Ramadhani Mwanza Sadik Niyorukundo Mwanza Ramadhani anaichopa kasi Oredi Kenga cheza wa faulu tayari na Falbuena Isa Matayo anawanza Mlongecha anakataa Joash anawekea Mwiba Wanaman Doku Sila anakatana mauno kule Stumai Kenga Hored Kashindi Lubako maridadi sana Bike mwaga katikati kule Shiraishize Ami Mutomba Jo Senda Method offside. Bampo Ilonja cha kubuta Asani Bale Bampo anamwaga cross katikati kujaribu kumtafuta Asukulu Mbuto Lwama Stumai maridadi sana, poteza mali foul, cheza Mbuto Asukulu, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya GHID 0 R1 0, dakika 25 ya kipindi cha kwanza. Alexander William chezewa Penjo Sadik geuza uwanja Ndayikeza Dani Falbuena chanivyo sivyo Mbuto Kaskile Kenga Horedi cheza vizuri sana Ami Mutomba Jo poteza mali ile baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na Ramadhani Mwanza. Wanaanza tayari R1 Sport. BK Mlongecha cheza katikati kule Joash anamwachia Sila Dani peleka mpira wapi Dani Sila Doku anapeleka mbuzi Tombwe tena, njia imekuwa ni nyembamba, anageuza upande wa pili Valbuena weka cross kule Dani Ndayikeza, control zimelala. Mchezaji wa zamani yule wa timu ya Onze Rapid Joash Sadik Nio Rukundo anaucheza katikati, anaucheza tayari BK, mali na dunda ile. Asukulo jaribu kuondoka, weka goli kule nje. Sila Doku unacheza nini face to face na golikipa Gire Sabimana? Alikuwa anashuhudia tu mpira unawekwa wapi ule. Makocha wanaongea Kikorea sasa. Sijui wachezaji watawaelewa hawa kwa lugha hizi za Kimombo wanazotumia. Lwama BK, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha faida timu ya GHID Sport. Wilonja Chakubuta Bampo na nahodha wa timu ya GHID Sport Naikeza toa nje tayari Lwama Stumai. Wanaanza kucheza kule, anakataa BK. Sasa ndivyo sivyo. Senda method. Cheza vizuri sana Alexander. Cheza tayari Sebastian, beki ya kazi hii. Anamwanzia Bashira Ishize, Sebastian Falbuena. Wanaandikwa kabumbu sasa R1 Sport. Zero shoot on target on their favor. Cheza tayari Lwama Daniel ondoka na mali. Anakaangwa kasi. Dani ni mfupi, kasi yupo juu, lakini alikuwa anawekwa kwenye kikaango, lakini kikawa ni kidogo sana. Anaambiwa subizu mpira tuanze show isilale. Bashira Ishize, Sebastian anasimama nyuma ya mpira, beki la boli hili, mtoto wa mjini. Anaanza katikati kule. Doko anawekea Sokol, foul. Sungura Aaron simama nyuma ya mpira na itakuwa ni foul. Anaanza pembeni kule kumtafuta Private Jet. Si ya mali ile Daniel Doku. Doku anoka na mali bado anayo fundi wa kabumbu. Anafanya sensa huyu Doku. BK anafanya sensa ya kutosha Doku. Ondoka na mali Mwanza anayo kama hana hivi. Sila Doku anamwekea Sani, hatari kwa lango ya timu ya Alawara. Katbo! Weka mali ndani zinatula nyavu. Sensa ilikuwa ni ya kutosha sana. Mlango kwa mlango na imekubali sasa. Imetamatika sensa ile. Imetamatika tayari sensa ile. Kijiji cha mwisho kambini ni Otrua kwa kambi ile ya zamani, na sensa tayari imetamatisha milango yote tayari. 1-0 kwa faida ya umwagiliaji wa mchicha kutoka upande wa mashariki mwa kambi ya wakimbizi wa Wakongo ambao wanapatikana Nyarugusu. Hassan Marco Bal anasema ni simu tu, anapiga simu anasema brother, we have done it already, we have been looking for this opportunity and we have already got it. I've already get it. The time is ready. Now this is the time. Inapigwa 7 tu, anaambiwa ni show ya kibabe inapigwa dakika 31 tu imewatosha. Kurudisha kati timu ya R1 Sports. Timu za Nigeria hizi ambazo tayari wamewekwa kwenye mshikati na wote wapo juu, wanarudishwa kati GHID Sports. Hawana cha kufanya zaidi ya kuona nyavu zinatuna tu. Finishing ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Amimu Tomba Joe Boya anakuja anasema kwamba afanya sabu kocha, wachezaji waliomo ni wachezaji wanacheza mauno tu. Joash Anacheza nje. Wanaanza katikati, cheza ndivyo sivyo, Sadik ondoka na mali, atari kwenye lango ya timu ya R1 Sports, anawekea Ndayikeza Daniel, spidi za uhakika, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya R1 Sports. Amimu Boya Tomba Jo Kenga Horedi Iniesta Baba anapoteza mali, Joash jaribu kuondoka na mali, Doku pigwa chenga zile, Aaron maridadi sana, beki ya ball Sungura na wanaanza tayari Iniesta Star, Iniesta Baba cheza sifuri, Boya Amimu Tomba Jo anamwaga cross katikati kule, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni goal kick. Mwamba Stefano Daniel ficha mali ile, anacheza boli ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya GHI2 Sports. Tani cheza nje, mali bado inaishi. Joash mchezo wa faulu tayari. Joash Sadik Niorukundo Mwanza Ramadhani aichopo katikati kujaribu kumtafuta Bale Marco Bampo sivyo sivyo, Fidelis mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha faida timu ya GHI2 Sport. Taikeza Falbuena Bampo sivyo sivyo, Kasi Sadiki ataka kwenye lango ya timu ya R1, anaondoka na mali. Sadiki anacheza katikati kule, bado weka goli kule, Jeremy Doku weka goli la pili kule, Sila Mtupeke Dok anakuja wo goli la pili wanapata timu ya GHI2 Sports. R1 wanashangaa, mashabiki wanasema tatizo ni kamdomo, kinachowaponza zaidi ni kamdomo, tatizo ni kamdomo. Bao la pili wanapata timu ya GHI2 Sports. Warudi kati, Sila Mtupeke Jeremy Doku kwenye nafasi, captain anamwambia brother, you are a big gun brother and congratulations for what you have just done in this afternoon. Kabumbu inakubali na JRS na shine kweli kweli. Bao la pili, bao la pili, ikiwa bado ni dakika 5 tu kutoka bao la kwanza. Cheza vizuri sana na mali nakubali ile, warudisha kati tena. Au atakuja kufanya maajabu. Lola muche bata mana achituma shile ifu. Unaona wizi unawaponza.
tena. Doku Keza Danieli ondoka na mali, cheza foul.
Mashi. Lanika na losa losa. Bana ni dola mi. Are. Je cha ere e chino
Iniesta Kashindi Lubako Kasi Isre Method offside tayari.
Bingwa. Hakuna wa kutukinga. Kera. Hakuna wa kutukinga.
Mnacheza leo Bina, njoo. Mnacheza leo. Wewe unakaa nyuma wakati mnacheza leo. Juu ya mabao mawili tu. Kaa hapa.
Desire Simbe sasa.
Oya, mnaanza vurugu. Bina kaa hapa, mnacheza leo nyinyi. Ukae hapa Bina, mnacheza leo.
Mamo zabera ibaswakelwa.
Bashira Ishize Sebastian. Relax anageuza uwanja upande wa pili. Mwanza Ramadhani ondoka na mali, fundi wa kabumbu, cheza foul. Isre Method, Senda Method, cheza ndivyo sivyo, no foul. Wanaanza tayari Bampo arusha boli katikati huku, cheza ndivyo sivyo. Asukulu Mbuto
Ile ya Mastatuano na ile
anayo mali bado, Mbuto Asukulo ondoka na mali ile na amecheza nje tayari Sungura Aaron.
Mabingwa.
Bampo Tani amechezewa faulu tayari na Stefano ni Theophil Lwama Stumai, na refa anamfuata anamwambia brother just chill down. Dakika bado ni zote, dakika ikiwa ni ya 39 ya kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kumradhi. Wanafanya mabadiliko ya kwanza timu ya R1. Anatoka mchezaji BK, anatoka BK Ombe Mlongecha na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Louis Muluta.
Hatuwezi kushinda.
Muluta anacheza katikati kule, Bampo cheza vizuri sana Sabimana Jire. Sabimana Jire Aaron Ami Mutomba Jo Aaron cheza katikati kule Louis Muluta relax na mpira Kenga Horedi Bashira Ishize mwambia golikipa njoo, just come on bro. Hawana pressure yoyote ile ambayo wanaonyesha. Fundi wa kabumbu Sadik Daikeza Wiocha Joash Tani fundi wa kabumbu Doku Jeremy mzee wa kupeleka mbuzi Tombwe anapaka mafuta kule, amekuwa ni mwamposa wa kabumbu huyu na anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi mchezaji Oredi Kenga, kwani njano ya kwanza ya mchezo. Sanyuma mpira Joash kisubiri maamuzi ya refari. Penga cha moto kinalia, amekea Doku kwenye nafasi, Sila mtu peke anawakatisha mauno kule. Joash anamwaga cross katikati, Asani offside tayari na Alexander William alikuwa amejibu mashtaka na kurudisha sifuri.
Sakumba amechukua nafasi ya Kashindi Lubako na tayari wanaanza. Iniesta Baba poteza foul, poteza mali, lakini Isa Valbuena Matia amemchezea mazambi Alinoti Riziki na mchezaji uzi nambari 11 wa timu ya R1 Sport. Wanaanza tayari. Sakumba chop katikati, anakataa Hassan, chukua mali ile Valbuena Dani Lwama, control zimelala, anadanganya vizuri sana, wazungu wamemjaa pale. Aaron Amimu Boya Tumba juu, rudisha uwanja. Fadhili Kachimuka, mchezaji wa zamani wa timu ya TP Mazembe. Private Jet anapishana na gari la mshahara na kabumbu imezama nje. Mashabiki wanasema mwao. Anaambiwa Bampo rudia na kabumbu Wilonja cha kubuta ili show iendelee. Hizi pikipiki zinazorudi ni za timu gani hizi? Natakiwa uchunguzi uendelee tubaini nani kafanya nini na nini. Sasa tunaisubiri hapa. Private Jet, Isre Method, Iniesta Baba, Ami Mutomba Jo, Oredi Kenga cheza pembeni huku Isre Method, fundi wa kabumbu Joash amecheza ndivyo sivyo. Oredi Kenga, dakika ikiwa ni ya 43 ya kipindi cha kwanza. Sila Doku, baba mzazi, baba huyu jamani, mafuta tu, mpira kwake inakuwa ni mafuta tu. Mekea Doku kwenye nafasi, Sabimana anamchezea mazambi Isenda Mesori yupo chini na amechezea mazambi na Mwanza Tombajo Kachimuka Fadhil jaribu kumtafuta Vini Lui Muluta. Anavaa namba ya mtu mbadi sana huyu Dunia Kasmo Hushind. Ile namba brother ina mibaraka ile, lakini sio kwa miguu ya kila mtu, sio kwa thamani ya fundi wa kabumbu na mchezaji bora wa ligi ya watoto wadogo Championship. Anakandwa vizuri, anakubali. Bampo naweka pembeni huku na tayari zimeongezwa dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. GHID Sport 2 IK upande wa timu ya R1 Sport. Fundi wa kabumbu Sebastian, poli linapakwa mafuta tu. William Alexander chop katikati, jibu vizuri sana Mastak. Private Jet anachop katikati kule, nani anacheza nini? Isre Method anaweka cross kule, mali nenda ndivyo sivyo. Kenga Hored alikuwa ni Tomba Jo Amima. Na mpira utakuwa ni goal kick. Tayari wamefanya sabu mbili. Mpira unasubiriwa kule. Golikipa ameenda kutafuta mpira kule. Anampa maelekezo refari. Wanaanza tayari Bashira Ishize Sebastian Isere Method anapakwa mafuta tu. Mwanza cheza cross katikati, Stumai weka pembeni kule Sakumba, Private Jet Sakumba cheza cross katikati, cheza ndivyo sivyo. Joash anagongwa doba huko, acheza foul. Wow, well done bro, cheza vizuri sana Bale Marco Hassan, mfungaji wa bao la kwanza na Alinoti Riziki Iniesta baba anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi na amekuwa ni mchezaji wa pili upande wa timu ya R1 Sport kuandikwa akiwa na adabu ya kuonyeshwa kadi ya njano baada ya Oredi Kenga. Daikeza cheza pembeni kule, bado anayo mali Mbuto Asukulu cheza Ndayikeza cheza pembeni huku Private Jet Sakumba cheza katikati huku Isre Method beki la bole anamwekea Doku offside. Ni offside na tayari dakika 3 ambazo ziliongezwa zitakuwa zinayoyoma hivi hivi, wakati ni 2-0 kwa faida ya timu ya GHID Sport. Wanaanza Aroni Sungura ondoka na mali Alexander acheza ndivyo sivyo, mpira mdogo tu William Alexander anacheza ndivyo sivyo, golikipa huyu Mwamba Stefan. 2-1 kwa faida ya timu ya GHID Sport. Piga mpira mwembamba lakini amesawazisha bao moja timu ya R1 Sport. Wanarudishwa kati na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Baba Juma. GHID Sport 2, R1 Sport 1. Mimi ni Captain Eli Milagroso nyuma ya kamera na ni MARECHAL TV. Tukutane kipindi cha lala salama, bye. Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama R1 dhidi ya timu ya GHID Sport, na dakika 45 za kipindi cha kwanza, either first half ilikuwa yenye faida zaidi upande wa timu ya GHID Sport. Wanaanza kandanda show kweli kweli, Private Jet. Ichop katikati karibu kumtafuta Alexander William, offside. Offside ya kwanza. Na sawa nyuma ya mpira Joash
Sasa unakiwa beki bora.
Anawaza Joash anakataa hatari Lwama Doku Joash weka pembeni huku kujaribu kumtafuta mchezaji hatari zaidi Doku Sabimana Gire anasaidia boli ile. Kabombo itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya GHID Sport. Joash kuanzia moja kwa moja Doku cheza faulu tayari akimchezea Private Jet. Iniesta Senda Mwanza chezewa mazambi Israel, lakini alivyoona beki wa mwisho ameukosa mpira ule na karudisha advantage. Ndayikeza Daniel ameingia kwa mchezaji wa tatu kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi, anatoka Aaron Sungura. Nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na pesa mbili koma, mashine ya kazi. Anaanza katikati, Joash Kedoku weka pembeni, ana level pembeni huku Stumai Komani baba mzazi mali inaanza Doku Tumba Jo Amima amemchezea mazambi Chari Sadik Niyo Rukundo Doku mzee wa kupeleka mbuzi Tombwe anawakatisha mauno tu timu ya R1 Sport. Tumba Jo Amima Sakumba cheza katikati, anakataa vizuri sana Sebastian, maridadi sana Mwanza Ramadhani cheza katikati huku Ramadhani Mwanza anatera Twiruke. Shaw inaenda ndivyo sivyo, wachezaji wawili wako chini, yupo chini Mboto Asukulu uzi nambari 9 na mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Ide Espoir. Na kabumbu itakuwa ni fair play, wanayo Jash Ide Sport na wanatamba nayo. It's a fair play na wanaanza Nio Rukundo cheza pembeni kule kujaribu kumtafuta Bale, lakini Jile anaiona na anatulia nayo. Kenga Horedi bonga cross katikati, anakataa Bampo Louis Muluta Sadik Sakumba Fadhili Kachimuka Lwama Stumai pesa mbili Koman level katikati Isre, the one is not offside. Falbuena cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo. Joash ukimpita nitakupa maisha braza, ni mchezaji hatari sana yule, na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick. Amwamba Martinez Stefano anamwanzia Bashira Ishize Sebastian anamwambia njoo uanze kabumbu hii. Cheza katikati, anakataa pesa mbili koma. Mwanza Ramadhani golikipa, beki huyu wa zamani wa timu ya Kalembelembe. Mwamba Stefano anayo mali na anatamba nayo, anamwanzia Sebastian, anachop katikati huku jaribu kumtafuta Bale Hasani, anawakaanga kama chapati, lakini anakutana na Kenga Horedi. Hawajaiva hawa. Cheza pembeni kule Vinicius Mulutalui Bampo Mwanza anaweka fair play nje ile. Haya, Asani yupo chini bado, mfungaji wa bao la kwanza Asani Vikao vinaendelea baina ya timu zote mbili kusahihisha kile ambacho kimeenda ndivyo sivyo, na kama inavyoonekana bado kuna mtu ameshenyentwa, yupo kwenye mti hapa tayari, anajiuliza yameingiaje yale mabao. Na fair play anampa Bampo Chakubuta Wilonja kwenye kumtafuta Rekeza Kenga Horedi anaitoa nje mpira ambao walikuwa na advantage ya kuendelea nao, amachia Bampo Kipara Wanaman ana dhamana ya kurusha. Walianza na pressure kipindi cha kwanza, lakini Hasani Bale cheza ndivyo sivyo, Kachimuka Fadhili Sakumba cheza cross katikati na kataa Ramadhani Mwanza, pesa mbili Komani, beki ya kazi hii, mashine kweli kweli, anampima vizuri vipimo, ondoka na mali private jet, cheza ndivyo sivyo, Isre method, there is no offside, cheza vizuri sana Mwanza, Isre anaingia Senda method nje. Bashira Ishize Sebastian anawaza katikati ya uwanja, pesa bili Komani, waziri wa mambo ya ndani, na tayari utulivu umeanza kuonekana. Louis Muluta Vinicius anakutana na control hatari kweli kweli. Yule ni mchezaji mwenye level ya kucheza kwenye international level, fundi wa kabumbu, mtoto wa mjini yule, mchezaji ambaye anatulia kama maji mtungini hivi, fundi kweli kweli, control za kwake zimejaa na anaonyesha mpira ambao ni biriani zaidi, kabumbu nyama nyama, lupaso kweli kweli, samba. Anacheza under pressure kama hayumo hivi, kumbe kazi inaenda hivyo hivyo. Cheza pambani kule, anakataa Kenga Hored, cheza vizuri katikati ya uwanja, Valbuena aiweka katikati, cheza pesa bili Coman Tumba Jo private jet anaichop katikati, no one is ready to play. Well done bro, beki wa kimataifa ni fundi wa kabumbu. Kibendera Alex anamwambia refari Melance kwamba ingo kwanza tuvugane mweneweru isha kwanza bwana, na wanafanya dharura. Ni marefari ambao wana level kubwa zaidi, wana vitambulisho vya CAF hawa na wana thamana ya kuweza kuchezesha mpaka mechi za kimataifa. Kocha wa R1, kocha Matampi anaenda kumwambia fourth official kwamba mnapoteza muda huu ambao tunacheza uwanja, tutawasha either, lakini pia analeta report referee Melance kwa fourth official. Kuna ndivyo sivyo ambayo imetokea.
Amani. Endo mabingwa hakuna waku ni nini na nini nini.
Tampas. Ndo
Anaanza Mwamba Stefano anakataa Sakumba, cheza pembeni huku Private Jet jaribu kuondoka na mali. Sadik Akembe Varana Amimu akutana na Dani, ondoka na mali. Asukulo anamwekea bale, lakini anakutana na Lwama Stumai, ondoka na mali ile, anakutana na Pesa Bili Koman, fundi wa kabumbu, na tayari mpira utakuwa ni foul.
Wanaanza tayari Stumai.
Imana onda jara
William Alexander offside.
Senda tupela magamanga lakini tamu ina
Sadik
Sina bana mbolo wa bibi.
Falbuena wachia pembeni bal, weka cross pembeni na kubali pale, cheza vizuri sana Lwama Stumai Theophil.
Arawani sindo mabingwa
Bampo
Niliwana
na tayari mali itakuwa ni goal kick.
Mpaka na mademu
Sabimana anza sifuri kule Sakumba Stumai pesa bili pigwa chenga na baki Daikeza cheza ndivyo sivyo. Sakumba Koman Joash Falbuena mwekea bale pembeni kule, anaondoka na mali kule, kuna Sosumu kule, cheza vizuri sana Sakumba. Fadhili Kachimuka mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya GHI2 Sport. Bampo Kenga already na mali mezama nje ile.
Ndakuwa joueur bora bale utoshi
mabenji ni kubwa ile la
Bampo Joash ondoka na mali Kachimuka Fadhil William Alexander Brichi Waraman huwezi kumpita beki ya kabumbu brother. Iniesta star Iniesta baba atafuta mpira kwa tochi mchana, bado Iniesta anayo mali ile, anayo mali, anacheza sifuri kata umeme tayari. Doku Kachimuka Fadhil Kenga Horedi anakataa Sadik Lwama Kachimuka Lwama tena Pesa bili Koman keza uwanja huku na amelala chini. Yupo chini bado Martinez Stefano Mwamba baada ya kukutana na Sadiki Saleh Akembe, mashine moja ya kazi hivi. Mali na picha Doku anacheza tayari Boya Amimu na ni corner kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sport. Doku anamwanzia moja kwa moja Ndayikeza Daniel Sadik Ndayikeza anamkokotea huku kwenye kona.
Iniesta baba Sadiki Varana Iniesta kwa Jahadhi Bampo bara nayo mali Doku ondoka na mali Sadik jaribu kucheza kule Sabimana Jiri anayo mali na Mwanzia Sakumba cross katikati Johash Falbuena Levo katikati Falbuena Levo katikati atako lango ya timu ya R1 Sport bale nje. Anza tayari Sakumba nijaribu kuendelea na mali Stumai already Kenga cheza katikati kule Mwanza Ame Mtomba jo ondoka na mali. Kuna mtu yupo chini huku Mwanza baada ya kukutana na William Alexander. Sadik Falbuena ondoka na mali amekea Doku Doku chapa katikati mali na picha ile Kenga Horedi sasa ndivyo sivyo Stumai kwa mali ile Sakumba penyeza ondoke na mali Ndayikeza chukua mali kwa utulivu wa hali ya juu amekea Bal anabaki huku Bal amekea Doku cheza ndivyo sivyo Falbuena mekea Doku anawakanga wote Doku pesa mbili Coman Senda method cheza kule Sak Louis Muluta Bampo Sadik Ndayikeza Daniel Bampo wameanza madharau hawa GHD Sport. Sadik cheza vizuri sana Bal Daniel wanapigwa lupaso sasa, anakataa tayari Kenga Hored Iniesta Star kia William Alexander Alexander William chukua mali. Golikipa Mwamba Martinez Stefan amedaka kwi kwi kwi, wanasema Wabembe. Anaanza Stefan
Na watadondoka tu, sheria inasema hivi.
Sakumba cheza pembeni kumtafuta Private Jet, cheza katikati, anakataa Sebastian. Huyu ni beki wa Kabumbu brother Falbuena anapigwa chenga rabaki mwekea Sukulu, cheza sifuri. Stumai Lwama cheza sifuri.
Ule makulumadu
Ndivyo sivyo. Levo pembeni kule kumtafuta Bampo, yupo Kenga Horedi. Kenga Horedi anakutana na Bampo, wanaume wawili hawa. Mali tayari ni goal kick. Wanafanya mabadiliko timu ya R1 Sports. Anatoka Isenda Method naoza wa timu ya R1 Sports na nafasi yake inachukuliwa na Dieudonne Ndume.
Getri almaruf. Lakini pia wanafanya mabadiliko timu ya GHID Sport, anaingia Ramadhani Saleh anachukua nafasi ya Mwanza Ramadhani, captain wa zamani wa timu ya Kalembelembe. Lakini pia amekuja Amis Hussein kwa nafasi ya kujaribu kufanya mabadiliko. Iniesta Baba anayo mali bado. Refa anasema Sadiki amemchezea madhambi. Kenga Horedi offside tayari, na pia anafanya mabadiliko. Wanafanya mabadiliko timu ya GHID Sport, anatoka Hassani Marco Bale, anaingia baba mwenye namba Huseni Amis, uzi nambari 11 mgongoni. Ni mechi yangu ya kwanza namshuhudia akitoka kwenye ubao mrefu wa timu ya GHID Sport. Mchezaji huyu fundi wa kabumbu kutoka timu ya Ide Espoir. Mfungaji wa bao la kwanza anamwachia nafasi Amis Hussein. Stumai cheza vizuri sana Koman Sadik Nirukundo Koman Amis anagusa ya kwanza. Asukulo anamwekea Doku kwenye njia za kupita, lakini Private Jet alikuwa tayari amefanya ulinzi wa kutosha usiku kucha na eka offside. Koman cheza vizuri sana Joash, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya R1. Sadik Alexander Sadik Tombajo Amimu anakutana na Danieli, cheza sifuri pesa mbili. Koman Stumai chop katikati, Ramadhani Saleh amekea Amis, cheza vizuri sana Asukulu ataka lango ya timu ya R1 Sports, cheza vizuri sana Lwama Stumai, corner kick.
Wagete. Goli yale.
Na ni kona. Anabampo anaanzia moja kwa moja Valbuena. Anajob katikati Valbuena. Cheza ndivyo sivyo. Cheza foul.
Kualika banani. Wewe mnatuzidi makombe.
Coman.
Makombe mangeto molonda tulia.
Private Jet. Amimu Tombajo geuza uwanja. Sakumba cheza vizuri sana Kenga Horedi offside.
Offside.
Wanafanya mabadiliko tena.
Ashanjinge chabirwaro nabigonga.
Anatoka Valbuena, Isa Matiena, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Basis Boys, Saidi Mbaruku, uzi nambari 2 mgongoni. Already Amis Hussein geuza upande wa pili, pesa mbili, cheza ndivyo sivyo. Private Jet cheza vizuri katikati ya uwanja. Sakumba poteza mali. Joash Doku ondoka na mali. Tani cheza katikati kule, anayo mali golikipa Lakini yupo chini bado. Wamefanya sabu ya maana zaidi timu ya GHI2 Sport. Wametoa vyuma vya Wajerumani, wameingiza vyuma vya Warasha. Bado mateso yako pale pale, 2-0 kwa faida, 2-1 kwa faida ya timu ya GHI2 Sport. Kwa fair play Sabimana na ameanza Coman katikati ya uwanja, Iniesta Baba Sakumba keza uwanja, toa vizuri sana Iniesta, cheza ndivyo sivyo. Sadiki Saleh Inonga anasema I apologize for what I've done. Sikutazamia zaidi kufanya kama kilichotokea, lakini pia tochi za mashabiki zinaanza kuonekana zikionyesha kwamba muda unayoyoma. Subiri tuone dakika, ila bado dakika itakuwa bado ni ya 34 ya kipindi cha lala salama. Coman Getre chezewa foul mchezaji Getre.
Ni mpira wa madhambi kuelekeza katika timu ya J.
Itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea pona timu ya Gisport, na tayari anasimama Iniesta Baba.
Haujaolewa wewe? Haujaolewa, ushaolewa wapi? Najua kwenu.
Subiri tuone, Iniesta amejipanga kwenye nafasi ya kucheza mali ile. Ni far post, lakini ana skills za kucheza mipira hii Iniesta Baba.
Let.
Ezekiel Not cheza kule, Rizik anayo mali Stefano Mwamba na Mwamba kweli kweli.
Banji ya watu na makene kene mosere hivi. Lakini usinichukie, mimi niko shabiki wa
Relax na mpira. Martinez anaanza katikati ya uwanja. Kenga Dani anasema mpira uelekezwe kule. Let us see what is happening there. Anamcall, anadakia nje ya box. Subiri tuone. Atakuwa amedakia nje ya box. Subiri tuone.
Ataka mboka ruje.
Dakia nje ya box. Let us see. Subiri tuone. Alamba anasema leta mpira kule, subiri tuone amefanyaje. Subiri tuone ambacho kimetokea. Line 2. Mmoja kati ya referee ambaye ana misimamo mizuri sana na kile anachokifanya. Anauomba mpira, subiri tuone. Melance ni hatari sana huyu, hajawahi kupinda hata siku moja.
Kabisa nyinyi tangu na mimi.
Subiri tuone. Anawaita makapteni wote wa timu zote mbili, Bampo na Isenda Method.
Arawane si ndo mabingwa.
Ani Riziki Alinoch pamoja na Bampo Wilonja Chakubuta.
Nayo makera kwa lulu suku sasa.
Subiri tuone. Anaomba mpira referee.
Haina faulu na ni kipa ale. Ama amdu ndani.
Mpira uko wapi?
Kwa amedaka mpira nje ya boksi huyu.
Zola.
Subiri tuone maamuzi ya referee atasema nini.
Hapana nunya kate shimo chote cho pale na mwana mupika pika tamupikwa mwapikwa.
Subiri tuone. Anaonyeshwa kadi ya njano. Amefanya nini?
Mwanzo ifunga funga ba. Ya geti ya hivi hivi batumena.
Amedaka akiwa kwenye boksi lakini akatoka nao nje ya box. Clear. Clear. Ile ni kadi ya njano kiasili. Amedaka akiwa kwenye box lakini akiwa amekuja kuchezea nje.
Sadiki mwenye ndamu
Bapo! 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 Alidakia kwenye boksi akauchezea nje, ni kadi ya njano, sio hivyo. Ya njano, ni njano. Ashatoa. Ni kufurahi direct. Inakuwa kufurahi direct. Ni kufurahi direct. Yeah, yeye fanya nini tena huko? Yeah. Ni kufurahi indirect. Njano. Aina mpera adakela kufurahi indirect. Kufurahi indirect hapana. Kufurahi indirect.
Barefa bangu
Sadako Amem kuweza kumtafuta Alexander William, anafuatwa na Ramadhani. Cheza vizuri sana Dani Ndaikeza, mwachia Doku, cheza katikati kule, sasa ndivyo sivyo. Stumai Lwama Sakumba anayo mali bado, cheza pembeni huku kumtafuta Sadiki Saleh, anamwaga cross katikati kule, mpira na ndivyo sivyo, na mpira utakuwa ni goal kick.
Rudi nyuma.
Nishavuruga brother, niache.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma. Kaka.
Asokolo Mbuto yupo chini na anaambiwa, madaktari wanaambiwa njooni huku. Daktari anatembea akiwa ametulia kweli kweli, kuashiria labda matokeo anayo.
Na subiri tuone Asukulo uzi nambari 9 mgongoni Mboto.
Nane babola ya chichi. Ambola ni pike. Ngangwa ere. Ozone onze.
Wanaanza Sebastian Sadik cheza pembeni huku Stumai cheza pembeni kumtafuta pesa mbili Koman relax na kabumbu Koman Kachimuka Fazil Koman Johash Said Sakumba Koman cheza pembeni kule anakataa beki wa kazi Amis ondoka na mali cheza vizuri sana Koman mashine ya kazi Amimu Stumai cheza sifuri kule Sabimana cheza kumtafuta Stumai Luama Vini cheza vizuri sana Skulo Saidi Mbaruko ondoka na mali cheza pembeni kule jaribu kumtafuta Asukulo mpira bado unaishi Dani akangwa kule anakutana na Sakumba mashine ya kazi wanayo bado Gisport. Maarifa yamekuwa ni sifuri na cheza nje. Wanafanya mabadiliko tayari timu ya GHID Sport. Anatoka Asukulu Mbuto na nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na uzi nambari 13 mgongoni na mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Kalembelembe Fikiri Mpenda Rastaman. Anatoka akiwa amerelax kweli. Anatoka polepole, nafasi yake inachukuliwa na Fikiri Mpenda. Mampo Tani mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya GHID Sport. Ramadhani Saleh cheza katikati, Koman Johash fundi wa kabumbu anamkanga vizuri, anamwambia njoo huku. Sakumba Moluta Lui alipo kumwekea sema foul, ni free kick ya kuelekea pale timu ya GHID Sport.
Cheza kule katikati ni Star Star. Gonga kichwa kule, bado inaishi. Mwamba Stefan anadaka mali ile. Na anaanza tayari Sakumba. Ondoka na mali Muluta kwa Jahazi Ramadhani Saleh. Cheza vizuri sana Amis. Gongo chenga kule anadaka. Show inaendelea. Na show inakuwa ni ngumu kweli para timu ya R1 Sport. Na tayari dakika ambazo zilikuwa zimeongezwa baki moja tu. Inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sport, lakini dakika 8 ambazo ziliongezwa tayari naona kama zimeyoyoma hivyo hivyo. GHI2 Sport wanapata burudani kweli. Ya katikati kule nje. Na tayari hali imekuwa ni ngumu kweli. Wanaanza kule na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa kwenye uwanja huu wa Baba Juma. GHI2 Sport 2 R1 Sport 1. Mimi ni Captain El Milagroso. Moja kwa moja wamefuzu hatua ya robo finali na watacheza dhidi ya timu ya Baraka Mosa. Like, comment, share, subscribe MARECHAL TV kwa ajili ya kupata update zetu ambazo zinajiri kila siku, ambayo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja, si ya michezo pekee bali na burudani. Ulikuwa nami Captain El Milagroso Fuvu nyuma ya kamera. Bye. Bina.